Hapa ndipo episode 1 ilipoishia. Kama kutazama episode 1 iko hapo chini kwenye comment, nenda utaview na utaelewa zaidi kipi ambacho kilitokea hadi movie kafikia hapa. Movie inaanza Job akiwa anatembea, mara akavamiwa na huni, akafyatuliwa risasi ya kichwa. Hii kumbe jamaa alikuwa anaota bana. Da, jamaa akawa anajikagua sije kama mpigwa kweli. Baadaye jamaa akajitayarisha akiwa anaenda zake shule. Huku tunaonyeshwa ile best yake akiwa anamfuatilia. Alipokuwa anatembea akapatana na ile best yao B, akamwambia mwanangu, umetutupa kisa ulipata mdhamini, mwanangu hatuishi hivyo. Usijali, baadaye tutakucheki tuongee. Ndio hivyo jamaa akamtoka mwenzake akaenda zake chuo. Kufika chuo huko akawa na best yake hapa Raj anaongea. Mara jamaa akamfuata yule manzi lakini akataka kumsikiza. Haya, jamaa akiwa anabonga na best yake hapa Raj, huku akimuuliza story kuhusu yule demu wake. Huku jamaa tu Raj akamfuata dem fulani hapa anaitwa Tina, akamwomba friendship, lakini Tina akamwambia nitakujibu. Sasa mwamba wetu Job huku akiwa kwa shule anadharauliwa, maana watu wanajua kuwa alipokonywa demu. Akapata na mwamba fulani anaitwa Lady, ambia kwenda wewe mwenyewe ulipokonywa demu una show tena, wakati wako wa kutamba shule umeisha bana, wewe usitambie hayo, umesikia? Haya, jamaa akiwa yuko zake darasani akamfuata mpenzi wake akamwambia, naomba tutoke kidogo, nataka tuende nje huko tuka refresh. Wewe unapenda kusoma kila wakati lakini. Akamwambia sawa, nimekusikia. Wakatoka wakaenda zao nje. Ile wametoka, kuna mtu fulani akaja kwenye laptop ya yule manzi na flash, kuna vitu akachukua, utakuja kujua nini ambacho alichukua. So jamaa akiwa yuko nje na mpenzi wake huko anaongea, penzi ndo lishanoga huko kama Mario na Paula huko, yani umalizi. Wanapendana kinoma. Haya, huko uwanjani jamaa akiwa anafanya zoezi, mara Raja akafuatwa na yule demu ambaye anaitwa Tina, akamwambia nimekubali tuwe marafiki. Si jamaa kafurahi kinoma, akajua basi mapenzi yanaanza hivyo hivyo tu. Huku tunapokuwa ule rafiki yake Kesi ambaye alizagamuliwa na yule mwamba, akamkuja na bunduki, lakini akamwambia mimi siuzi bunduki, labda nikusaidie, lakini ukatishe tu mtu, lakini please usitumie risasi. Jamaa akasema sawa. Huku tunatupo kwa mwamba wetu Kesi akiwa na mpenzi wake hapa wanafani. Haya, siku iliyofuata tunaonyeshwa manzi wetu akiwa ni na rafiki yake, mara kaonyeshwa picha zake za utupu zimevuja. Hii sasa kashangaa, hao wamezipata wapi hizi picha zangu na zilikuwa tu kwenye laptop? Na ndio umeelewa yule mtu ambaye alikuwa anakuja kwenye laptop kitu gani ambaye alikuja chukua. So yule manzi akawa hana amani kabisa. Tunatupuku kwa mwamba rafiki yake Kesi akamfuata yule mwamba ambaye alimzagamua, akamwambia wewe cheki, mimi nataka nikulipizie hivyo ulinizagamua mimi leo, la pia ni lazima kuzagamua. Sasa ile kwa wanabishana mara kwenye kitanda, jamaa akafyatua bana, akampiga risasi ya kichwa akammaliza. Hii jamaa akatoka mbio bana. Huku tunatupo kwa mwamba yetu akiwa amejitayarisha huku anaenda zake chuo. Kufika chuo, picha za mpenzi wake ndo zimevuja, jamaa akawa na amani kabisa. Akapata na rafiki yake Raj wakaongea, lakini chuo kikawa kimebadilika chungu madogo, mwamba akawa anakuja mcheka. Hehe, mpenzi wako kumbe ile anazagamulia online. Yani mambo tu ya kumkera mwamba bana. Lakini Raj akamwambia usijali, tutacheki vile tutasolve. Jamaa akawa hana amani kabisa. Ile inaenda nyumbani, mara rafiki yake akampigia akamwambia nataka tuonane leo, kuna kitu nataka kukwambia. Asa ile jamaa ametulia, rafiki yake akafika pale. Jamaa ndo akamueleza story yote venye ilikuwa ba. Jamaa akamwomba aje akae kwao kwa masiku ya kuhesabu, huku akitafuta pesa ili atoroke mji aende zake Lagos. Jamaa akamwambia sawa. Jamaa akaja muombea ruhusa kwa babake. Babake akamuelewa mtoto wake, maana mtoto wake siku hizi anamfurahisha, anamsaidia majukumu kwa nyumba. Haya, huku chuo wakamtuma yule best yake Raj akaenda kwa huyu mwamba akamwibia simu, na huyu ndo anakuwa na asiri zake na Job. Sasa kufika kule akaonyesha ile picha ambayo ili edit zile picha za yule manzi. Baada ya siku kadhaa yule mtoto mkali bana akaja chuo, akawa anakuja kuchukua vitu vyake ili ahame chuo bana. Da, ile wakiwa wametulia, kukaja mapolisi wakaja kumwaresti Jamaa wetu bana kesi. Je, unataka kujua kwa nini walimwarrest? Usisahau kutegea episode 3.